Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki. Gen Z sasa hivi wameamua kabisa, yani wanacharaza.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na wanajua kodi, wanajua vijana kodi tunazijua. Labda tumpandishe na mtu mwingine afafanue zaidi. Ngoja tuone kwenye list yuko nani hapa ambaye tunaweza tukampandisha. Ngoja ambaye naweza nikamwona hapa. Hebu sema nani Trump, tumpandishe nani aeleze vizuri, maana hata
Hivi HPJR mnamjua sio?
Huyo ni wetu huyo.
HP.
Okay.
Mpandishe.
Chipi karibu. Ama bado hajaingia vizuri.
Kwa hiyo kesho kuna kesho tarehe 19, alafu tuna ile tarehe 25,
Ehe.
siku ya Christmas.
Tunaanza tarehe 24. Tunaanza tarehe 24 usiku.
24, 24 to 25. Okay.
Kesho. Usiku. Vyote hivyo kabisa. Kwa hivyo ni watu wanaokoka, wenye wana nguvu za kiume, wenye wajaolewa, wenye wana nyota ya kuolewa, waende wapate nyota kwa Nabii Musa, kwa Mwamposa. Tumeambiana hivyo sisi Gen Z wote, na sio Gen Z, wananchi wote wa Tanzania tunaenda kwa mkesha kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Hadi Waislamu wote ni wenzetu. Hadi sio Waislamu, yani Waislamu wote, yani sisi wote tumeamua tu, maana Mungu ni mmoja. Tulishaamua kabisa hivyo, hilo tumepitisha. Hilo tumepitisha kabisa. Karibu HP.
Asante, nashukuru. Hongera pia Malkizi kwa kuweza kuhosti live hii kwa ajili ya sisi Gen Z. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuwa umeamua kusimamisha kila kitu na kusimama kwa ajili ya taifa.
Amin ya rabbil alamin kwa sote.
Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie.
Amin inshallah kwa sote.
Amin. Ya, basi mimi nilikuwa nataka tu kusema huyu dada anayejiita Baikola pengine sana anauza watu wanaohosti hizi live ikiwepo Trump kwenye Instagram yake ya Baikola nimeona ameposti picha ya mke wa Trump na yeye pamoja na majina yao kamili. Ina maana huyu dada anaweza kuwa ni social kubwa kwa ajili ya kusababisha watu wengi kuwekwa nguvuni pasipo sisi kujua. Nadhani Diona alielezea stori yake kidogo, pengine labda kama utaweza kumweka hapa Diona siku ya leo, anaweza kueleza vitu vingi sana vinavyomhusu huyu dada. Inawezekana sio mtu mzuri sana.
Okay, Dion, sasa labda kama kuna mtu anaweza kamshare Dion aje atuelekeze hapa kuhusu Bipolar. Lakini the most important part ni kwamba alivyosema nani Trump tomorrow watu tunaenda kusali pale kwa Mwamposa, si ndio? Alafu tarehe 24 kufikia 25. Sasa mimi kwa sababu ni mgeni Team Gen Z, ningependa kujua tarehe 24 na 25 hatuna meeting point au tayari kodi zipo ambazo zinatembea?
Hatuna meeting.
Ya tarehe 24 na tarehe 25 kodi ziko pale pale. Pia kesho tunaenda kwa baba yetu Mwamposa, kutakuwa kuna kongamano kubwa pale la kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako. Kwa hiyo tunaenda kupokea upako wa kibabe, upako wa kuvuka mwaka 2025 tunaenda kupokea mwaka 2026. Kwa hiyo Gen Z wote tu kama tulivyokubaliana, lazima tubebe sadaka za kuteketeza, za kuteketezwa pia. Tunaenda kwa ajili ya kusimama kuombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki ile tarehe 29, 30 na 31 tunapaswa kwenda kuwaombea. Kodi ya Gen Z nadhani mnaelewa wote, tumeshaelekezana kwenye live tofauti tofauti. Haina haja kufaidisha mamluki hapa. Najua mamluki wako wengi, lakini sisi kwa umoja wa Gen Z tunaelewa nini kinachoenda kufanyika. Sadaka zetu vile vile kutakuwa kuna maji ya upako, mafuta. Kama hauna 1000 yako ya kununua maji ya upako na mafuta ya upako, unaweza ukabeba mafuta yako. Mwamposa hana shida, nakwambia njoo na chochote, hata kama kilichokuwa nyumbani kwako, ukikinyanyua tu juu, basi neema ya Mungu inaingia ndani ya kile kitu. Kwa hiyo tunachotakiwa Gen Z.
Hebu mpandishe Tanzania, omba request afu Tanzania omba request.
Tanzania nahisi akaunti yake haipandi ikiwa kwenye video, inapanda ikiwa kwenye audio. Sasa labda sijui tufanyaje, sijui.
Mimi nilimwambia aende kama akaunti yake ameweka private kwa sababu ya picha na nini, afute picha zote alafu ndo aigize kawaida, alafu ndo aje.
Kwanza afite fute picha zote.
Au nifungue account nyingine kubwa. Nifungue ile kubwa niweke audio watu wengine wapande kule.
Hata hiyo pia inawezekana.
Kwa Tanzania kama huko hapa nifungue kubwa ufuje huku.
Bado kwa sababu
Nifungue audio.
Tanzania yuko wapi? Amwambie atume message huko chini, sijimuoni.
Kama yuko basi nifungue hii kubwa pia.
pumbavu inasema kwamba
Anayeweza kueleza vizuri zaidi na hata veteran C6 mpandishe huyo veteran C6.
Veteran, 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 njoo juu. Njoo juu Gen Z hapa.
wala mjaelewa.
Kuna mtu kuna by the way, mi naomba nijiintroduce kwa watu ambao jana pengine hamkuwepo, na this is my second time. Actually hii ni mara yangu ya kipindi ambacho nilikuwa na host, ninyi mlikuwa mko kwenye lockdown wengi. Tulikuwa tunaona mambo yalikuwa yanatokea, alafu internet ikawa shut down. Mimi nafikiri katika watu ambao walikuwa ni wa kwanza pia ambao tukua kwenye activism ambayo ilikuwa inafanyika na Trump na Sama na nani, hatukuwepo huko, lakini mimi ni mtu wa kwanza nafikiri wa pembeni kabisa kufungua live kwa ajili ya kuzungumzia mambo ambayo yalikuwa yanaendelea nyumbani. So kwa nini nimefungua sasa hivi na niko upande wa Team Gen Z? Ni kwa sababu yamenikuta. Inaweza ikawa hajauliwa mtu, lakini na ndugu yangu ambaye hakufanyiwa sawa, na nimekuwa nikifanya battle na Waziri Gwajima kuanzia juzi WhatsApp mpaka tukafika Instagram. The whole day nilikuwa nafanya naye battle. Watu wengi walikuwa wanaona, watu ambao wako Instagram wameona, na watu ambao pia walikuwepo hapa, baadhi ya jana walikuwepo, nimeonyesha screenshot zangu mimi na Gwajima tulikuwa tunabishana. Kuna watoto wa ndugu yangu wamechukuliwa miezi 6 sasa hivi. Imepewa oda na kiongozi wa juu kwamba hatakiwi kuwaona watoto wake. Watoto wadogo mpaka leo hawajawaona. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu yamenikuta. Na ndio maana sasa yeye pia nilimwambia kitu kimoja, nikamwambia nyinyi ndio mnaotubadilisha roho sisi. Leo hii watu wengine si hatukutaka kuwa kwenye mjadala kama hii. Lakini mmetubadilisha roho kwa mambo ambayo wanatufanyia. Wewe fikiria mtu anachukua kwa sababu yeye tu ana mamlaka na nguvu, anachukua watoto wa mtu alafu na anatoa kabisa oda mama asione watoto wake. Wewe ushaikuona wapi? Na ndio maana sasa hivi tunakuja kuelewa kwa nini watu kama kina Trump, kina HP na wengine wengi hapa Gen Z, mambo ambayo mnayafanya, hasira ambazo mko nazo, mna haki kwa sababu pengine nyinyi mmefanyiwa makubwa kuliko hata ya ndugu zetu sisi wanayopitia. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote yuko worried na mimi naweza nikawa sijui mamluki au whatsoever, nisingekuwepo hapa nikaonyesha sura yangu. Mimi ningekuwa natembea hata na sudo kwenye account zenu kutukana au kujifanya namna gani vipi. But I'm real, na katika maisha yangu watu wanaonijua mimi sijawahi kuwa fake. I've always been myself and I fight for what is right. So you don't have to worry about me because you're all on the same side here.
Umeongea ukweli kabisa. Yani kama watu kama nyewe mnafanywa, sisi wenyewe sasa wale watu wa sauti za chini wanafanywa mangapi? Ni mangapi ambao wanatendewa, wale ambao sauti zao haziwezi sikika kwa media, kwa watu kama nyie, yani ni mangapi wanafanywa watu wa chini? Yani kuna vitu vinafanyika katika nchi. Jamani, tusinyamaze. Jamani, tusinyamaze wa Tanzania, tusinyamaze, tutaumia, tusinyamaze.
Yes. Trump
Yani tuwe majasiri kabisa.
mimi nitakwambia kitu kimoja kakaangu. Juzi tuko kwenye Instagram kwenye comment section tumebishana sana na Waziri Gwajima. Mimi nikamwambiaje, mama kuna tatizo hili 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 hili. Kuna moja mbili tatu. Anakuja ananiambia mimi muongo, ananiambia eti wewe acha uongo. Sasa mimi nikudanganye wewe ndugu yangu hajaona watoto wake nifaidike nini? Lakini mpaka tumempeleka Instagram huku WhatsApp nikawa nishamjua aliyetia pini ni nani? Ni yeye. Kwa sababu viongozi wengine wote ukiwafuata wanakuambia hii haijakaa sawa. Wakipiga simu kuuliza, ukiwapigia tena hawapokei simu. Maana yake ni kwamba kuna mtu wa juu ndio alolishikilia hii, na ndio maana viongozi wengi kuanzia katibu mkuu, kamishna ustawi, sijui na nani, wote hao tumwafuata wote. Kila ukiwa utakayempigia simu akwambia hii mbona hii haijakaa sawa, kwa nini wamefanya hivi, subiri tukafuatilie. Wakienda warudi.
Sasa kwa majibu alionijibu mimi WhatsApp nikajua kabisa huyu ndio aliweka pini, kwa sababu pia hata jinsi ilivyokaa kaa hiyo kesi yenyewe yeye ndio kaitengeneza, kwa sababu ilianzia kwake kwanza, lakini ilipopelekwa huko sehemu husika kesi ilienda kubadilishwa kwamba yani yeye hayupo, kajitoa kabisa, wakati yeye ilianzia kwake. Nikasema hii ni red flag. So nikaanza naye taratibu, tukawa tuko naye chini, tunazungumza naye vizuri, kiustaarabu, kiungwana. He, anataka kutupanda kichwani. Nikaona mama kumbe anijui. Lakini sasa angalia sisi tunafanyiwa hivi. Mimi mpaka nikamuuliza, je, watu ambao hawana support, hawana hela, hawana ndugu wa kuwasimamia, hawana connection, wanahangaishwa kiasi gani? Kwa hiyo guys, we're on the same side, yeah? Whether you believe it or not, but I am here fighting because I know, najua ni namna gani ambavyo inaumiza mtu anapokuwa yuko pale juu alafu anaumiza wengine. Veteran, mambo vipi brother? Karibu. Sijui ni kaka, sijui ni dada.
Safi, habari ya hapa.
Salama kabisa. Karibu ndugu yangu. The floor is yours.
Nasikika?
Na unasikika vizuri sana.
Kwanza niwape hongera kwa kupambana, manake kazi ni kubwa mno. Tunapopata watu wa kusimama kama nyie tunafurahi sana. Hata sisi ambao tunataka kuvunjika moyo tunapata nguzo kidogo pia.
Hongera kwako pia.
Kuna kitu fulani nataka kusema kwamba tutaka sasa sijui ni kitu gani ambacho wanazungumza ambacho nataka tukiongelee, au ni kuhusu habari ya mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu haya, au kuna kingine zaidi tunachotaka tukizungumza?
Kodi za Mwamposa, kodi za mkesha, ni kodi za mkesha. Anaomba Maliki, anaomba kujua, Malikiza anaomba kujua.
Mimi nakujaga tu na habari mpya mpya. Niseme tu kwamba kesho ni siku ambayo tumeisubiri muda mrefu sana. Kwetu ni siku ambayo tutakwenda kuomba. Huwezi kumaliza mwaka hujaingia kanisani. Sio nasikika hapo? Naona kama sisikiki.
Yeah.
Nasikika.
Tunakusikia.
Nasikika kaka C6, endelea.
Eh.
Lazima tukaabudu Mungu kesho. Ya, lazima tukaabudu Mungu. Lakini pia katika kuabudu kwetu tumesema kwamba tutabeba zawadi. Hakuna namna. Lazima tukaabudu wote. Na kama utashindwa kuabudu basi utoke hata barabarani tu, ukae hata njiani, tembee tembee tu. Itapendeza zaidi. Kwa sababu miongoni mwa vitu inabidi tuvitambue na tuvielewe.
Kaka sisi mwone mara moja. Okay, nilikuwa na Tanzania. Tanzania, kaka Tanzania. Sio ananisikia? Kaka TZ, Tanzania Gen Z.
I think anaweza kawa ameacha simu sehemu.
Eh.
Unaweza ukaendelea lakini au ulikuwa unamtaka yeye specific.
Oh, okay, mtu nilikuwa namtaka yeye kwa sababu ndo waga anatusaidia kufanya hivi. Tulikuwa tunaomba kuna bunge lingine kule, watu wengine wako sehemu fulani, atuunganishe ili tusikie huku pia.
Okay.
Kwa hiyo uwaga yeye ndo anafanya sana hivyo, au kama hata wewe kama unaweza kufanya hivyo kujoin kuna ile bunge lingine ukatuunganisha, it's okay, lakini yeye sana sana ndo anafanya.
Yani kufanya co-hosting au vipi yani sijaelewa.
Kama una simu mbili hapo unaweza uka sijui anafanyaje ukajoin, sijui kuna ile bunge lingine kule, ili tuwe tunasikilizana huku na kule, tuweke tunapeana
Hamna shida. Mko kwenye account gani?
katibu wa Gen Z, katibu wa Gen Z.
Okay. Dakika moja. Katibu Gen Z. Yes.
Kuna katibu
Watu ni follow hapo saizi, watu ni follow hapo. Watu ni follow hapo saizi.
Waambie nime request hapo na account yangu kubwa Malkiz.
Aya, sawa, asante. Ndio hivyo tu, tulikuwa tunataka tusikize kwa sababu watu wengine huko hawapo.
All right, sawa. Asante Loveness. It's nice to meet you pia.
Mbona naona hapa kuna mtu. Aya, poa, asante.
Karibu.
Kwa hiyo niendelee kuongea au mnasikiliza?
Kanishusha tu. Kanishusha.
Yes, unaweza kaendelea veteran, samahani.
Mimi niwaambie jambo moja kwanza. Katika vitu ambavyo inabidi tusome navyo ni hizi tarehe na hizi siku zilizobakia ambazo kabla mwaka hujapinduka. Nataka nizungumzie mambo mawili. Jambo la kwanza ni serikali kutupumbaza sisi akili, kupumbaza vijana akili sasa hivi. Asilimia kubwa ya maisha ya vijana kwa sasa hivi ni magumu, yapo matatani, hasa kwa wanaharakati ambao walioanza muda mrefu. Maisha yamekuwa ni magumu, halafu jambo la pili wanawindwa kama ndege. Wanajaribu kutumia miti mbalimbali kutua kwa sababu wanajua akikamatwa muda wote ni kifo. Ni kifo. Waliokuwa wanaharakati ambao mpaka wengine, kuna wengine tulikuwa nao wameondoka, wameachana na hizi harakati. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kuuawa na serikali. Kwa nini wanataka kuuawa? Wanataka kuuawa kwa sababu wanaongea ukweli, wanahamasisha wengine wakubaliane na ukweli ambao wanaoongea. Si serikali ya CCM haina uwezo wa kuweza kujibu hoja wala kutimiza mahitaji ya wananchi wake. Zaidi sana inakamata wale wenye uelewa na kuwaua. Tena wanauawa kinyama, kuwabaka kisha kuwaua. Ndio kinachoendelea ndani ya nchi yetu. Mkubali mkatae, hali inayoendelea sio nzuri sana, ni mbaya kuliko tunavyofikiria. Ndio maana waziri mkuu huyu anajiita waziri mkuu, huyu anajiita Mwigulu Nchemba, anajaribu kutembea kila kona, kujaribu kupumbaza vijana. Leo tumemwona yuko Mbeya kule Tukuyu, anajaribu kulaghai wale vijana kwa maneno machache machache. Alafu ile clip aliyoitoa ya kwamba eti mtu amedhulumiwa na anajaribu kumwiga Magufuli. Hatuwezi kukubaliana na hali anayoendelea nayo. Ule ni uongo tu mdogo anaoendelea nao. Shetani hawezi kumpigia Mungu magoti hata siku moja. Yaani shetani, yani yeye Mwigulu Nchemba ndio yule yule alikuwa anasema kwamba alikuwa waziri wa fedha. Ndio yule yule alisoma jukwani na kujitapa na kusema kwamba ulishawahi kushikana. Hii kauli iliumiza wengi mno. Iliumiza watu wengi sana. Iliumiza watu wengi sana. Akazungumza kwa kinywa chake akasema mlishawahi kushikana mkono na mtu aliyesaini kwenye fedha. Maneno ya kejeli kama hayo aliyazungumza mbele ya muhadhara. Lakini leo ameona watu waliotoka tarehe 29 wakidai haki kwenye nchi, wakidai haki kwenye nchi hii. Wameanza kuogopa. Angalia, anatembea na gari mikoa mbalimbali, anajaribu kudanganya vijana. Tena anadanganya uongo ambao kwa mwenye akili anaelewa. Amekutana na vijana pale Mbeya Tukuyu leo, ameshawapanga tayari, ameleta hoja zake pale, anajaribu kuambia kwamba anawatetea. Hakuna anachokitetea pale. Ni uhuni fulani, ni maigizo. Yale ni maigizo anayafanya. Na sisi vijana tukimuunga mkono kwenye maigizo yale tutakuja kuumia. Kwa sababu tukumbuke kwamba anakamata mmoja mmoja na waua kimya kimya. Wapo watu walikuwa wanaharakati hapo wametekwa mdogo mdogo na uawa, wamepelekwa, hatujui walipo sasa hivi. Mfano mzuri ni mtu ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole. Yuko wapi leo hii? Hajulikani yuko wapi. Na wala hawamzungumzii. Na hakuna mtu yoyote wa serikali anaweza akatoka akajibu hoja hizo kwamba bwana yuko sehemu fulani. Hakuna. Zaidi sana aliyegonga muhuri kwamba ni serikali wamemteka ni Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndio aliyothibitisha kwamba serikali ndio aliyomteka. Baada ya Humphrey Polepole kukamatwa, akaja akatuthibitishia akasema kwamba anamshukuru Mama Samia. Paul Makonda si ameteuliwa na Mama Samia? Yeye ndo alikuja kuthibitisha kugonga maneno, aligonga yale maneno muhuri akasema anamshukuru Mama Samia kwa kuiheshimisha serikali kwa kumkamata Humphrey Polepole. Hakuna chombo chochote kile ambacho kimeweza kumhoji mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hakuna aliyemhoji. Sasa tunazungumza mambo haya.
Sasa veteran, mimi na swali moja kwa kuelewa tu pia kwa faida ya wengine. Sasa hivi kwa hizi plan ambazo tuko nazo, sawa, ambazo tunataka tuzifanye sasa hivi, lengo letu tunataka nini?
Kwa faida ya wengi, kwa sababu sisi kama nilivyosema, wengine tunajua, lakini kuna wengine ambao ni wageni kwenye hizi platform, na mimi pia ni mgeni katika kufungua hizi platform, ku host activities kama hizi. What is our goal? Lengo letu ni nini? Tunataka saa hizi nondo, mambo yote ambayo tunayafanya ni lengo, tunataka nini?
Kwanza lengo
Katiba mpya samahani kidogo,
Okay, ngoja ni
kwa hii tarehe 24, 25, kesho, kesho kutwa na mambo mengine, kwa sababu hii ni endelevu, haitoisha tarehe 25 unless otherwise we get what we want. Tukipata tunachokitaka maanake tunaishia hapo, si ndio? Lakini kama tujapata, maanake hii kitu ni endelevu.
sasa ngoja
Nini tunataka kwa pamoja as Gen Z?
nakujibu swali zuri. Umeniuliza ndio nakujibu sasa swali zuri. Kwenye nchi hii tunataka mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho tunachokitaka ambacho ni kikubwa zaidi ni katiba mpya kwenye nchi. Na jambo la pili, tunataka uchaguzi urudiwe, kwa sababu hata huyo ambaye amejichagua kwa mtoto bunduki, hata leo tukataka katiba mpya, bado atazidi kuweka dharau na kusema kwamba katiba ni kijitabu tu. Hata hizo sheria ambazo ni mbovu zipo, ameshindwa kuziheshimu. Anasema katiba ni kijitabu tu. Amesahau kwamba katiba ndio dira ya rais ambaye aliyoko madarakani. Na ukiona rais yote anaenda nje ya katiba, anajiamulia anavyotaka, kwa sababu katiba ndio dira ya kiongozi. Ukishatoka nje ya katiba, maana yake utafanya maamuzi ya kichwa chako, na ndio maana amefanya maamuzi ya kichwa chake, na ndio maana sasa hivi matokeo ya
Samahani kidogo Veteran, nimekukatisha tena kakangu, nisame. Watu wanasema nitume request. Guys, nimetuma request mara mbili kule, naona sipandishi, watu wanabishana, hata sijui wanabishana kitu gani. Sijaelewa. Sasa
sikiliza, achana na hizo live, achana na hizo live. Tuko watu 575, hahitaji kusikiliza. Hata tunayoongea yenyewe ni ya msingi sana.
Sasa mnakuja kutuchanganya. Guys, please help tap the screen. Kwanza mimi sijaelewa, nimekwenda kule nimeona watu bado wanazungumza na watu wako wengi.
Achana na hayo mambo kuunganisha live. Kila mtu atasikiliza anachoona ni sawa kusikiliza. Si umenipata? Hapa tuna watu 575, 77. Wanaona ni vyema waende kule, wasiona ni vyema wabaki hapa wasikilize. Haya tunayojadili ni ya msingi zaidi. Si umenipata? Tunazungumzia katiba mpya, lakini tunataka kwamba hii katiba mpya tunaipata tupate mtu wa kuiheshimu na kuisimamia. Na hawa ameapa, manake kila anaipata madaraka na hapa. Sasa tunapozungumzia CCM, CCM kwa sasa hivi imechakaa. Imechakaa miaka 60 na bado tunazungumzia barabara, tunazungumzia madawati, leo tunazungumzia maji Dar es Salaam, jiji kubwa. Tanzania nchi yenye mikoa 34. Moja ya jiji la kuheshimika sana Dar es Salaam, jiji la biashara. Tena anajitapa, analizungumza kwa kinywa chake akasema ni jiji la biashara. Leo jiji la biashara halina maji. Ukizunguka mikoani huko ni kero, ni kelele, ni maumivu. Watu wanaangalia tu kwa jiji la Dar es Salaam, lakini nijaribu kupitia mikoani huko. Mtoto unakutana na kitoto asubuhi kinaenda shule. Kisweta alilovaa hujui lilikuwa na mikono mirefu ama lilikuwa na mikono mifupi. Limechakaa. Hayo ndo maisha ambayo watu wanatakiwa wayaelewe. Hatuhitaji maisha mengine zaidi ya hayo, kwamba wanafunzi waishi vizuri na Watanzania wapate haki zao. Wanapokwenda hospitalini wapate dawa. Leo ukienda hospitalini gharama ni ziko juu kuliko kawaida. Unakwenda kupima malaria unapewa na control number. Unaagizwa na duka la kwenda kununua dawa. Si umeelewa? Achilia hayo mambo. Wale wanaozungumza ukweli wananyongwa, wanauawa, wanateswa vibaya mno. Ndio maana nikasema Humphrey Polepole yuko wapi? Ndio maana nikazungumza kwamba umeuliza swali zuri, tunataka nini? Tunataka katiba mpya na tunataka mtu wa kuisimamia katiba. Sio umeelewa? Tunataka tume huru ya uchaguzi. Sio umenipata? Hatutaki mtu aje atunyoshe mkono atuambie kwamba anamtaka mbunge yule pale. Alafu yule mbunge akienda bungeni anakubali kupitisha mkataba wa hovyo kumlinda rais. Ndio anachokitengeneza CCM kwa sasa hivi. Sijui kama nasikika. Lakini anyway, najua haya yanatia watu hasira na watu wana hasira nyingi kwenye mioyo yao. Twende kwenye mwelekeo wa kesho. Sijui kama nasikika, nasikika? Mbona sisikiki? Mbona sisikiki? Nasikika?
Kwa pamoja ujumbe tuka.
Eti nasikika? Jamani, sijui,
C6, mambo vipi? Unasika samani kidogo, nilikuwa nimekimute, nimepanda upande wa pili huku kwa katibu wa Gen Z. Kuna mtu Tanzania anataka kupiga nondo za kufa mtu kuhusiana na kesho. Kwa hiyo tumsikilize kwa haraka haraka hapa, alafu tutaendelea C6 au vipi?
haina shida.
Poa bwana. Tuende nalo.
Okay, habari zenu wa Tanzania. Habari zenu wa Tanzania na I hope mko salama. I say kesho kuna mkesha kwa Mwamposa. Tumekuwa kwa sasa tunalijadili hili zaidi ya wiki nzima. Tulikuwa tunaisubiri hii siku kwa hamu kama inavyosubiriwa tarehe 25 na kwa hamu. Tumeona tuwafanyia hawa serikali surprise ambayo itaenda kuparalyze na surprise ambayo itaenda kutupa ushindi. Jamani, kipindi tunajipanga kwenda kufanya maandamano tarehe 25 na wao walikuwa wanajipanga kwa ajili ya tarehe 25. Sasa hiki kilichojitokeza cha kesho kwa Mwamposa tunawafanyeni kama surprise. So ninawaombeni vijana wote
Dar es Salaam, twendeni kwa Mwamposa, twendeni kesho, maana tunaanza kuingia pale kuanzia saa 1, kuanzia saa 12, saa 2. Twendeni kwa Mwamposa kama mvua, twendeni kwa Mwamposa kama maninja, twendeni kwa Mwamposa tukawakute UVCCM, twendeni kwa Mwamposa tukakusanye nyomi, tukalikomboe taifa letu. Nina imani tukienda tukawateka watu kwa Mwamposa, watu wanafikaga hadi 300,000 pale, wanafikaga watu hadi 400,000. Tukienda pale tukawateka wale watu wote, tukawa nao, tukaingia nao barabarani, wengine wakatoka vichochoroni huko manyumbani huko uswahilini, wapi, mitaa yote huko. Tukiungana tarehe 25 itatukuta tumeshaichukua nchi yetu. Tunafanyeje ili tuende kuichukua nchi? Tunafanyeje ili wale watu tukawakuta kwa Mwamposa waungane na wakubali kuwa na sisi? Cha kwanza, naomba mnielewe wote, twende tukafanye taharuki. Taharuki ambayo naombeni hili silifichi, kama nitawakwaza, kama nitawazingua, mnisamehe. Naombeni mchukue baruti, twende na baruti, twende tupige mishindo hata mitatu ya baruti pale, watu wakishituka wakiamaki na nini, ile taharuki ile tafulani tafulani ile, tunyenyue juu vile vipaza sauti vile vya kutangazia sumu za panya. Tukisha nyenyua vile, tunaanza kuimba, hatutaki CCM, tunataka nchi yetu. Oya watu wako pale Nyomi, labda zaidi ya watu 300,000 400,000 watalazimika kurudisha masikio yao kwetu. Watayaleta masikio yao kwetu. Tunazungumza nini tuliopiga hizo taharuki za baruti? Watatuazima masikio yao. Wakisha tuazima tu masikio yao, ndo tunaanza kuwaimbia nyimbo za uzalendo. Tunataka nchi yetu, hatutaki CCM. CCM must go, Samia must go, tunataka nchi yetu. Kingine, baada ya hilo, watu wana uchungu sana. Watu wameuliwa ndugu zao mno, watu wametekewa ndugu zao mno, watu wamenyimwa maji, watu wana uchungu wa kutafuta maji mitaa kwa mitaa. Watu Dar es Salaam hawana maji. Hilo tu kwanza litawafanya watu kweli na wao waanze kuimba CCM must go, CCM must go. Kikisha nukisha watu zaidi ya 300,000 wakakaa upande wetu, ndo sasa tunaanza kuimba kwenda barabarani. Na wote ambao mtakuwa mmebaki nyumbani hamjafika kwa Mwamposa, huko huko majumbani, vichochoro kwa vichochoro, mitaa kwa mitaa, mitaa ya Dar es Salaam, naomba kwenye comment section mtajie mitaa ya Dar es Salaam. Pigeni baruti, lipueni baruti, tangazeni huko mitaani. Polisi kipindi wako bize na sisi huku kwa Mwamposa, nyinyi huko mitaani mtakuwa mna nafuu ya kutoka sasa, maana polisi tutawahamishia kwetu.
Nyinyi mtakuwa na nafasi nzuri ya kukinukisha huko. Piga baruti. Kuna mtaa unaitwa Tegeta, pigeni wanangu wa Tegeta, piga baruti, ita watu, tangaza kwenye vidude vile vya kutangazia sumu ya panya vile, tunataka nchi yetu, tokeni ndani, hizi ni baruti sio risasi, njooni. Tukifika barabarani, choma matairi, choma moto matairi, moshi upande juu. Kwa hiyo issue inatakiwa ianze kuanzia saa 8 kesho, kuanzia saa 8 usiku huko mitaani kwetu majumbani, inatakiwa ianze kuanzia saa 10. Yaani tukikutana mpaka kunapambazuka kesho kutwa saa 1 moja hapo barabarani saa 2, tuko si chini ya watu 500,000 600,000. Watu 500,000 600,000 tunashindwa kuikomboa nchi. Mikoa mingine ikisikia huko itaitika. Mwanza itaitika, Dodoma itaitika, Arusha itaitika, Mbeya itaitika, na mikoa mingine midogo midogo yote na wilaya zake zitaitika. Mwisho wa siku tarehe 25 itatukuta tumeshaichukua Tanganyika yetu. Na ole wenu UVCCM tuwakute, tutawatembezea vichapo. Tukiwakuta kwa Mwamposa mnatuletea mizinguo, tutawatembezea vichapo. Tutawaingiza pilipili puani, mtatoka jasho kwa vichapo. Tunakuja kuichukua Tanganyika yetu. Hatutaki complicated yoyote ile. Tunataka nchi yetu, tunawafanyia surprise. Ndugu zangu, tutakwenda kushinda kama tukifanya hivi. Tunakwenda kushinda kama tukifanya hivi. Tunakwenda kushinda na kuichukua nchi yetu. Tuacheni kuongea ongea hapa, tuacheni mapambio hapa, twende tukafanya action, twende tukafanya vitendo.
Kaka Malkiz, eti kaka. Dada Malkiz, samahani. Dada Malkizi, mpandishe One Love wapo.
Naam.
Pandishe One Love. Elizabeth anaitwa Elizabeth.
Okay, sawa. Subiri kwanza amalizie basi, subiri amalizie.
Subiri, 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 subiri. Mimi naomba niulize swali. Tamanini, naombeni mnisamee,
Naweza kumalizia?
sio kwa vibaya, lakini hizi kodi ambazo anazitoa sio kwamba ndio anazidi kusababisha kwamba kuwe kuna a lot of barriers, au nyie mnasemaje?
Naweza kumalizia?
Tuwe na sauti moja jamani, mpaka saa hizi zilishatoka.
Mtajipanga.
Tanzania, hebu nisaidie Tanzania.
Hebu dakika moja tu, subiri niwaulize hili swali hapa.
Maybe
Tanzania kuna swali hapa tu anauliza upande wa pili huko, anasema hizi code ambazo zinatoka sio kwamba itasababisha kuwe kuna security, tight security kesho.
Mimi namjibu hivi, naomba nimjibu na aelewe. Kodi hizi ni za taharuki, na hizi ndo zinaenda kututolea watu na kuzifanya akili za watu ziwe tayari kwenda kuikomboa nchi yao. Kingine, mnatengeneza kodi, nyinyi ni raia wa kawaida, wanaojua kodi ni majeshi. Nyinyi mshapita jeshi gani? Sisi hatujawahi kupita jeshi lolote lile, wala mgambo wala nini, hatuna kodi yeyote ile. Tarehe 29 tulishinda kwa sababu tulianzisha taharuki. Ndio maana vijana waliingia barabarani. Iko hivi, shuleni usipogonga kengele, watoto wakiwa mapumziko, ukaongea tu kwa sauti, hawawezi kurudi madarasani wote. Kwa hiyo hizi kodi ni kama kengele, tukizitumia kesho vizuri hizi kodi tunakwenda kushinda. Lakini hizi habari za kusema sijui njooni na mafuta, bebeni mafuta, sadaka za kujimaliza, sijui nini kwa unyonge unyonge, mnawaacha watu vichwa wazi, wanashindwa sasa. Mafuta nini maziwa ya nini? Maziwa ya nini? Sadaka za kujimaliza ndo nini? Yaani mnawaacha watu na maswali vichwani. Fanya hivi, atakayekubaliana na tulichokisema na nilichokisema mimi Mtanzania atafanya, atakayekuwa hajakubaliana hatafanya. Tutawaogopa lini hawa watu? Wametulia ndugu zetu. Mbona wao wameua ndugu zetu bila kodi? Mbona wao wameteka ndugu zetu bila kodi? Mbona wamewakatia maji bila kodi? Mbona wanatunyanyasa, wanatunyima ajira bila kodi? Wao wana kodi gani kwetu? Tusitumie kodi zozote hapa. Tujasema tunaenda kuua mtu wala kufanya nini. Tunaenda kuidai Tanganyika yetu. Tunakwenda kuichukua Tanganyika yetu. Tuwe na misimamo, tuwe na tuweke hofu pembeni, uoga pembeni, wasiwasi pembeni, tuingie barabarani tukachukua ushindi. Kama unaogopa, kaa nyumbani. Asanteni.
heshima brother, heshima.
Alafu unaenda na maziwa unaenda kumnyonyesha nani?
Nani?
Unaenda na maziwa kwenye mapambano unaenda kumnyonyesha nani?
Dada Malkiz,
Hatutaki kwenda
Labda tuongee hivi,
Joshua, subiri,
kumnyonyesha mtu.
dada Malkiz,
ongea mtu wa upande wa subiri Joshua utaongea.
labda niongee jambo hapa,
dada Malkiz.
Marcus, unaweza ukamruhusu mtu upande wa huko ambaye ataweza akatoa hoja
niongee jambo hapa.
Huyo Mungu yupo ni nani?
kama Tanzania.
Huyu Mungu yupo ni nani? Ni nani huyu?
Huyo ni Eliza, namjua One Love Eliza. Elizabeth, mambo vipi?
Ah, okay.
Marcus,
Ni One Love.
Ah, vipi?
Poa sana. Yeah, One Love.
Nimekuja na akaunti nyingine, ile ya jana imefungwa tena.
Sauti yako tu nilikuwa nataka kusikia One Love.
Nimeona pia kuna accounts nyingi zilikuwa zimefungwa.
Una sauti nzuri.
Sasa guys, kuna swali limetoka huku kwa nani ameuliza hapa ni Mkomba au Loveness? Wanasema kwamba kama kuna mtu yote ambaye anaweza akapiga nondo anataka kujazia kwa mambo kwa vitu ambavyo Tanzania amesema, the floor is yours, karibu.
Mimi naomba nizungumze ni kwamba nadhani Tanzania yupo sahihi.
I hope mnasikia guys, eh?
Tanzania yupo sahihi.
Tusikia, tunasikia.
Tanzania yupo sahihi kabisa 100%. Kweli kabisa, hawa takataka wameteka dadangu bila kodi. Wametumia kodi kuja kumteka dadangu. Wametumia kodi kuja kumteka dada yangu. Mi naomba naongea nao ili wasikie kabisa, kwa sababu sasa ni kweli kabisa hatutaishi katika nchi ambayo tunaogopa kama umbwa. Yaani tunaishi ni kama umbwa amenyeshewa na mvua afu amekaa siku 5 ajara. Yaani tunaishi ni kama umbwa amenyeshewa na mvua. Tumetumia kodi, wao kija kumteka dada yetu. Dada yangu alikuwa na kodi.